Waheshimiwa wabunge, ninyi ni mashahidi, uchaguzi wa spika si jambo dogo, ni jambo kubwa. Ni jambo la kikatiba, ni jambo la kisheria. Leo tumelikamilisha vizuri kwa utulivu na kwa mshikamano wa hali ya juu sana. Na mshikamano huu ninyi nyote ni mashahidi kwamba heshima mlionipa mimi niliyesimama mbele yenu hapa, mmenipa kura zote za wabunge wote waliohudhuria siku ya leo. Ninawashukuru sana sana. Waheshimiwa wabunge, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa ni muda mwafaka wa kutoa neno la shukrani kwenu na wote ambao wamefanikisha mchakato huu. Nimemshukuru Mheshimiwa Lukuvi, lakini shukrani za kipekee zikiendee Chama cha Mapinduzi kwa sababu mara baada ya tarehe ya kuchukua fomu kutangazwa, tulijitokeza wana CCM 71 kuitikia wito huo. Chama chetu kilitoa nafasi kwa wanachama wake wa jinsia zote wenye uwezo, ujuzi na uzoefu wa aina mbalimbali walijitokeza. Tulifanya hivyo kwa uhuru mpana na kwa nafasi sawa. Waheshimiwa wabunge, ukomavu huu wa kidemokrasia ni wa kupigiwa mfano. Ninakishukuru sana chama chetu kwa kutoa fursa hiyo ambayo iliniwezesha mimi kuwa mmoja ya wale waliojitokeza kugombea nafasi hiyo. Mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilikaa hapa jijini Dodoma kupitia na kuchambua orodha ya wana CCM waliojitokeza chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kamati Kuu kwa kauli moja iliteua jina la Tulia Ackson kupeperusha bendera ya CCM katika kinyang'anyiro cha kumpata spika. Kwa mnasaba huu na kwa namna ya kipekee, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa wajumbe wote wa Kamati Kuu kwa uteuzi huo walioufanya. Kama inavyofahamika, kanuni zetu zinaruhusu spika kutoka nje au ndani ya bunge kuteua jina moja la mgombea ambaye pia ni mbunge. Ni ishara muhimu kwangu binafsi, lakini kwa bunge letu. Ni imani ya Chama cha Mapinduzi kwetu sisi wabunge. Waheshimiwa wabunge wenzangu, kwamba chama kiliona vyema kufanya hivyo, naamini sisi wote tunakubaliana na imani hiyo ambayo wao walionyesha, na bila shaka kura mlizozitoa siku ya leo, wabunge wenzangu wote mmekubaliana na imani hiyo ya Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wabunge, leo hii mimi mbunge mwenzenu nisingefika hatua hii ya kusimama mbele yenu kama spika kama sio wingi wa kura zenu. Naomba mpokee shukrani zangu za dhati kwa kunipa kura za kishindo zilizoniwezesha kupata heshima hii kubwa ya kuwa spika. Imani kubwa mlionionyesha itakuwa chachu ya utendaji wangu katika kulitumikia na kuliongoza bunge letu. Kama tulivyoshikamana leo, basi tuendelee kushikamana katika kuwatumikia wananchi wenzetu na kusimamia maslahi ya taifa letu. Waheshimiwa wabunge, upo usemi maarufu usemao in Africa, it takes a village to raise a child. Kwa tafsiri nyepesi ni barani Afrika yataka kijiji kukuza mtoto. Usemi huu una ukweli kwa wengi wetu ambao tumezaliwa na kukulia vijijini. Mimi nilizaliwa na kukulia katika kijiji cha Buliaga. Nililelewa na wazazi wangu, mzee wangu, baba yangu mzazi Ackson Mwansasu ambaye alitangulia mbele za haki, Lakini na mama ambaye siku ya leo yuko hapa, Nkundwe Nsasu. Nilikuzwa na shangazi, wajomba, bibi, babu, nilikuzwa na kijiji. Leo hii ninayo furaha kumtambulisha kwenu mwakilishi wa kijiji hicho kilichonikuza, mama yangu mzazi Bibi Nkundwe Nsasu ambaye yuko hapa, pengine asimame ili muweze kumfahamu. Asanteni sana. Kupitia kwake tunaendelea kutoa shukrani za malezi hayo na makuzi bora, na kwa hivyo kijiji kizima kilichohusika katika maisha hadi kufikia hapa, yeye ametuwakilisha. Ninawashukuru sana wote. Waheshimiwa wabunge, ni wazi kwamba katika safari iliyonifikisha hapa leo nimekuzwa pia na vijiji vingine vingi. Siwezi kuvitaja vyote, itoshe tu kusema kwamba toka nilipoanza shule ya msingi hadi kuhitimu elimu ya chuo kikuu nimelelewa na kukuzwa na wengi. Ninawashukuru kwa dhati walimu wangu, viongozi wangu na wote ambao wamechangia safari ambayo leo imenifikisha katika nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa bunge letu. Katika kijiji hiki cha bunge nilipo hivi sasa, nimepata vile vile malezi mazuri na makuzi mema. Ninyi nyote waheshimiwa wabunge mmenilea na kunikuza. Napenda nichukue nafasi hii nimtaje na kumshukuru sana Spika mstaafu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika Ndugai alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu. Alinipa fursa mbalimbali ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu katika kipindi chote cha miaka 6 niliyohudumu katika nafasi ya naibu spika. Tunamshukuru na kumtakia maisha mema ya ustaafu. Waheshimiwa wabunge, kama sote tunavyofahamu, kuingia katika jengo hili sharti mtu awe mbunge. Naendelea kumshukuru Rais wa awamu ya 5 marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Ambaye aliniteua kuingia katika bunge hili kwa mara ya kwanza mwezi Novemba mwaka 2015. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Waheshimiwa wabunge, mwaka 2020 nilijitosa kugombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kufuatia uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020, niliibuka mshindi wa kiti hicho. Ni dhahiri kwamba nisingeweza kupata nafasi nyingine ya kuingia bungeni pasipo kura za wananchi wa jimbo la Mbeya mjini. Ninakushukuruni sana wapiga kura wenzangu kwa kuniamini na kunipa kura nyingi zilizoniwezesha kuwa mbunge. Na hivi leo waheshimiwa wabunge wenzangu wameona ninafaa kuhudumu katika nafasi hii ya spika. Asanteni sana wana Mbeya Jiji.
Kwa nafasi hii pia napenda kuwashukuru wagombea wenzangu ambao wote tumepata fursa ya kusimama mbele ya bunge hili tukufu siku ya leo. Yote hii ni kutokana na kwamba hawa ambao wamejitokeza wametumia nafasi yao ambayo katiba inawaruhusu kufanya hivyo. Ni imani yangu kwamba baada ya spika mpya kupatikana, tutaungana sote kwenye safari yetu ya pamoja ya kuwatumikia wananchi na kuijenga nchi yetu iwe imara kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa pamoja tuijenge Tanzania yenye umoja na mshikamano chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisaidiwa na viongozi wetu wakuu wa pande zote mbili za Muungano. Waheshimiwa wabunge, nilisema katika utangulizi kwamba salamu zangu hizi ni za shukrani. Hivyo naomba kwa mara nyingine wote niliowataja ama mmoja mmoja au kwa makundi wakubali shukrani zangu hizi za dhati. Naomba sasa mniruhusu nizungumze kidogo kuhusu kazi kubwa iliyo mbele yetu. Waheshimiwa wabunge, tunapojipanga kutekeleza majukumu yetu kama wabunge, mimi binafsi kama spika wa bunge letu tukufu, hatuna budi kujikumbusha baadhi ya dira kuu zitakazoongoza kazi inayotusubiri. Waheshimiwa wabunge, mojawapo ya dira kuu hizo ni hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyoitoa bungeni mnamo tarehe 22 Aprili 2021. Katika hotuba hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliainisha vipaumbele kadhaa vya serikali ya awamu ya sita. Baadhi ya hivyo alivitaja kuwa ni kwanza, kuimarisha uchumi wa nchi kupitia kukuza biashara, kuvutia wawekezaji, kuongeza makusanyo ya kodi na kukuza uchumi kwa 8%. Pili, kuimarisha uchumi wa wananchi ikiwemo kupunguza ukali wa maisha, kudhibiti mfumuko wa bei, kuongeza kipato na ajira, kuondoa kero katika sekta za kilimo, ufugaji na uvuvi. Tatu, kuimarisha huduma na ustawi wa jamii kama vile afya, elimu, maji na kurekebisha miundombinu ya barabara, madaraja, umeme, vivuko ikiwemo kuendeleza na kukamilisha miradi yote ya kimkakati. Na nne, kuleta nidhamu katika kusimamia rasilimali za taifa letu na kuwawajibisha wazembe, wabadhirifu na wala rushwa wote bila kuwaonea aibu wala huruma. Waheshimiwa wabunge, kwa hotuba ile, matumaini ya Mheshimiwa Rais ni kwamba waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, asanteni sana, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watavisimamia vipaumbele hivyo na kuvitekeleza kwa umahiri mkubwa. Kwa upande wetu sisi wabunge, kazi yetu imeainishwa vizuri ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 63. Kwa mujibu wa ibara hii, bunge hili ndicho chombo kikuu chenye madaraka na wajibu kwa niaba ya wananchi wa kuisimamia na kuishauri serikali, taasisi na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake. Waheshimiwa wabunge, katika muktadha wa vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita vilivyoainishwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, bunge hili tukufu ni mfano wa daraja. Kwa dhamana hii mlionipa, nitatumia nguvu zangu zote kadri nitakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuliongoza bunge hili tukufu kwa umakini ili liwe daraja madhubuti kati ya wananchi na serikali yao. Tutaliongoza bunge hili kuisimamia na kuishauri serikali ili liweze kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Tutauliza maswali, tutaihoji serikali kwa hekima na busara na kwa kuzingatia kiapo chetu kama wabunge. Tutafanya hivyo kwa nia thabiti ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo wanayoyatamani na nchi yetu inapiga hatua zaidi katika nyanja zote. Waheshimiwa wabunge, hii ni hotuba ya shukrani. Sikukusudia nichukue muda wenu mwingi, Na sasa naomba nimalizie. Nimewataja wengi na nimewashukuru wengi, wote walistahili sana. Shukrani za mwisho, lakini si kwa umuhimu, ni kwa familia yangu ikiongozwa na mume wangu James Andilile Mwainyekule. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Amekuwa mzazi mahiri kwa watoto wakati wote ambao mimi nakuwa nikitimiza majukumu haya mlionipa. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo ninamalizia kwa kuwashukuru sana na kusema kazi iendelee. Na sasa nilete kwenu matangazo ya wageni tulionayo hapa.